Okay, hello guys. It's Sombonya Creatives TV here. Na leo nimepatana na wasanii kadhaa kutoka Sondu. So tunataka tuzungumze kiasi ndio tuendelee. Starting from the far end. Can you please tell us your name?
Okay. Mimi naitwa Chris J.
Unaitwa?
Chris G.
Chris G. So tunataka kupass the microphone. Unasema jina yako tukipass the microphone ndio tuendelee vizuri.
Okay, mi naitwa Chris J.
Jina yako kamili?
Jina kamili ni Beldin Belish Achieng.
Na kazi unafanya?
Okay, mi nafanyanga kazi ya kuuza viatu za ready made, alafu na nguo za wasichana pia na sandals.
Katika usanii?
Katika usanii ni kuimba tu.
Kuimba, nyimbo kaa gani?
Na rap, naimba afrobeat, naeza imba bongo, naeza imba gospel, but yenye napenda sana ni afrobeat.
Thank you very much. Please pass the microphone.
Okay, kwa majina kamili ni Henry Otieno na wananitambua kama Eketo on the beat. Mi ni producer na hiyo ndo kazi nafanya kwa sasa.
Okay. Brother here.
Okay, kwa majina kamili ni Collins. Jina la usanii ni Prince ama Prince Melody. Upande ingine unaweza niita Chichi, Chita ama Kalio. Kazi yenye nafanya ni music and nafanya bongo, R&B, Afrobeat, dancehall na gospel, but mostly ni bongo na R&B.
Okay. My brother.
So kwa jina kamili naitwa Don Moel, jina ya usanii ni Larry Moel. Nafanya bongo, dancehall, heartbreak. Yeah.
Thank you very much. Kindly pass.
Kwa majina kamili ni Stewart Edward. Ya usanii ni King Silver 16. Mi ni rapper. Naeza imba, naeza rap kwa beat yoyote. Dancehall, hip hop, bongo, zote zote. Yeah.
Okay, as in right now, I can see you are very ready as wasanii kutupatia masong, si ndio? So guys, tumekuja hapa Sombonya Creatives TV. Tulikuwa tunasikia kuna producer mahali na tulitaka kuona hiyo studio ilikuwa inakaa aje. 'Cause lately niliona kazi za King Silver. You are really doing good, my friend, and kindly continue. So we want to pass them the microphone again so that they can test their voice, guys. Tunataka kusikia venye na flow. Juu amesema yeye ni rapper. Hebu turapie kiasi tusikie fiti ya Sombonya Creatives TV. Hebu sifu sifu kiasi.
Yeah. Kama King Silver, yeah? Sasa nipige ki freestyle moja kali, yeah?
Yeah, kama King Silver. Thank you.
Hapa acha nipige tu ile ya pesa inanipa pressure.
Okay.
Niwaonyeshe sasa mjue ni mimi kamili, yeah?
Okay.
Yeah. Sasa ndio chifa na rada, hizo masanga ni mimi nilipanga. Drill imetulia kabenga, washakubali mi ndio mhenga. Nite papa kokodila pia napenda benga. Bizi ya kapa kawe ni pimbi lazima nitakujenga. Si uchawi wala uga, nga kwa beat mstari na pa.
Ga,
Nga msupa wa mimanya, nga anajua king ndio do.
ga, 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 ga.
Nga si uchawi wala anajua, eh? Yeah.
Msanii kamili huyo. Mnasikia venye ana flow. Yaani kazi inasonga, kazi inasonga. So big up, my brother. Just continue. Tunataka utuonyeshe umetoa song?
Nimetoa song.
Inaitwa aje?
Ni sawa.
Ni sawa.
Yeah.
Ni heartbreaking song.
Ni heartbreaking song.
Hebu chapa kiasi tusikie sawa.
So nilikupa moyo, nikakupa penzi, sasa uchoyo umetoka wapi? Sikuwa na kosa kukuenzi, samahani baby kama nilifeli. Ama ni mimi sina nyota, uliniacha hata bila kosa, mbona mapenzi yananitesa, huku kulialia kama yatima. Ama ni mimi sina nyota, uliniacha hata bila kosa, mbona mapenzi yananitesa, huku kulialia kama yatima.
Nimekubali sana brother yangu. Enyewe ni kazi. So guys, I can feel the talent in these people. Hata we unasikia tu venye tukiingiza beat hapo venye ita flow. Nimependezwa na kazi yako. Wacha tuendelee kwa Prince. Sasa huyu ndiye anakaa real sasa. Kwanza jina yake Prince Melody.
Yep, vipi?
Hebu tuchapie ka verse.
Okay. I have two songs.
Two songs by now.
Yeah.
Zimekuwa YouTube.
Zote ziko YouTube. Kuna I Love You and I Got You nili featuring King Silver.
King Silver. Okay, just test one.
So sijui mnataka gani?
Your favorite. We want your favorite. Yenye unaona watu wameikubali sana.
Okay, I Got You. Okay. Pongezi sana kwa mama yule aliyekuzaa, urembo tariki mwana umejaliwa, sina hata sifa za kuwaza, umezitimua.
Kidogo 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 kidogo. Nimeanza kusikia hiyo feeling. Unaimba kweli. Hebu tunataka usifie ule mrembo ndio tusikie kama hii kitu inaingia. Juu hii song hufai kuimba peke yako. Utafanya tulie hapa msee.
Okay.
Okay. Sijui sana nitaimba wimbo gani juu niko na mbili hapa hivi.
Zenye umetoa?
Aha. Yeah.
Yoyote tu yenye yani yenye una feel watu wameikubali sana.
Okay. Hiyo inaenda hivi. Una harufu tamu unanivutia, unang'aa. Vazi lako kweli unapendeza, naona raha. Na sitaki stress kweli baby wangu, si unajua. Fikra mingi zitakuja kwangu kunimaliza. Mapenzi ni kama utamtam, ukiwekwa kwa gamba mgamgam. Mahindi ikichomwa kagangan, ikiiva twapanda kwa panpan. Mapenzi ikifika kwa gamba, na pombe twarusha na kanja. Shetani akileta makwanda, upepo twavuka na kanja. Usiku mchana, ninakuwaza, ninajiuliza, je upo salama? Usiku mchana, ninakuwaza, ninajiuliza, je upo salama? Yeah. Tutaendelea siku ingine.
Thank you very much. So guys, mnakaa dal. Si just appreciate her for the good work. Mnasikia tu hiyo sauti. Si yako sawa?
Sawa.
Sasa unaonaje mkifanya collab je itatoka aje?
Itatoka kali.
Itatoka kali sana sana akifanya na huyu Prince.
Yo, ishatoka tayari.
Ishatoka tayari. So mafans wanadai kazi. Unajua hapa Sondu, nyinyi ndio wasanii tunataka msimame, au sio?
Yeah.
Tunataka usimama na kama kuna challenge itatoka, naomba tu tujitokeze kwa wote. Tuende hiyo challenge alafu tuichape, ama ni aje Silver?
Kabisa man.
Alafu sasa unapanga aje?
Hivyo tu.
Una date?
Azizi.
Au date?
Bado mi bado si date sahi.
Bado date na hii kazi unafanya?
Bado.
Mbona wanasemaga eti sijui ukidate ukikuwa msanii hivi na kupush push, unaonaje?
Aizi, mi naona tu yezi bado easy make, bado niko young bado.
Okay, mi pia naweza kuadvise ucontinue kuwa myoung, sawa?
Sawa sawa.
Ndio uconcentrate ufanye kazi. Naona unafanya kazi poa.
Thanks.
So guys, we are in Sondu. We are fighting for our future. So I want the producer to speak because you know the producer is the one who is producing for this. Ama unatoaga song kwa producer mgani?
Eketoi.
Eketoi.
Yeah.
Na wewe?
Eketoi.
Na wewe?
Pia huyu tu hapa.
Wewe naye najua nakuonaga naye, si ndio?
Eketoi.
So Eketoi, tunataka utuchapie, unafanyaga aje una balance hao watu wote? Unakaa mtu mnoma ki style style.
Sasa si mimi na handle tu msanii venye amekaa.
Shika mic.
Kama ina depend na song, yani song unakuja nayo studio. Ukija we ni bongo artist na kuweka pale pale tu. Ukija ni driller na kuweka kwenye drill.
Sasa hao wote ni wasanii wangu, nimefanya nao kazi. Kusema tu kweli, nimefanya nao kazi vizuri. Sijaona any challenge na wao. Na nazidi kuwafanyia bado tu.
Unazidi kuwafanyia.
Yeah.
Tuseme sahi tuseme mtu amekuja kwako anataka ummixie beat nini nini, alafu record audio itoke safi. Utamlipisha?
Yeah, absolutely nitamlipisha. 'Cause kama amerekod mahali pengine, anataka yani sauti yake, amerekod mahali pengine, mimi ndo ni mix, nitamcharge.
Utamcharge.
Yeah, nitamcharge.
Okay, how much hivi, how much? Just kindly explain how you unamcharge.
Okay. For me, unajua studio yangu bado sio kubwa sana. Na for the maximum amount yenye huwa na charge every msanii mwenye amekam studio ni 3K.
3K.
Yeah, that's maximum.
Per audio.
Per audio.
Itoke safi.
Ndo hivyo.
Okay.
Yeah. So kama tuseme umepiga shughuli mahali pengine, alafu hiyo ni kama umefanya 50% kule kwingine.
Okay.
So unataka 50% kutoka kwangu.
Okay.
So hivyo tutaongea. So as I was saying, usanii nilikuja nikapata challenges mob sana. Ndio maana niliacha. But production ndio ilikuwa kwa damu sasa.
Okay, production. Okay.
Sasa production nilianza kwa simu. As venye ilikuwa form 3 I think. Nilianza kwa simu. Ndio tulipatana na huyu Prince sasa. Alikuwa ananisakanga sakanga home. Mara nataka nimfanyie kitu kwa simu. Juu nilikuwa najua production pia kwa simu.
Okay.
Nilikuwa natumia BandLab. So ikafika mahali nikasema hebu hadi sikuwa na kazi.
Haukuwa na kazi hiyo time.
Yeah, sikuwa na kazi. Kitu nafanya tu ni kutoa song na simu, najisikiza mwenyewe, si post. Yeah.
Ulikuwa una hate voice yako kama mimi.
Sana bana, sana. So kuendelea nikapata kazi. Nikasema hii mambo ya simu, ya production ya simu, niachane nayo sasa. So nilianza kufuata ma tutorials za hao ma TZ. Kulikuwa na producer fulani alikuwa anaitwa Mwamba pale pale YouTube. Alikuwa anatumia hiyo FL Studio. So ndio nikaanza kufuatilia venye anaitumia. So pesa ya kwanza yenye nilipata kwenye mshahara yangu, nilipurchase hiyo nini, hiyo CPU. Ndio nikaanza kuweka hizo ma FL ndani ya hiyo CPU. Ndio hiyo CPU ilikuja ikaharibika hapo na mbeleni. Ilikuwa na mashida. So nikasema sijakufa moyo bado.
Okay.
Nikaendelea, kuna anko yangu fulani alikuwa anaitwa Azaria, Trifat Azaria. Huyu ni mchezaji. So alinisaidia na alikuwa na lapi yake yenye alikuwa anaenda nayo shule. Alikuwa college. So alinisaidia venye alikuja nyumbani alinisaidia. Nikaingiza hizo vitu ndani hapo hivyo. Though hiyo lapi yake ndio ilinisaidia sana.
Okay.
Yeah. So nikaanza tutorial zangu. Nilikuwa kama beginner bado.
Okay.
Ndo naanza anza na hiyo FL. Na record na FL. Hivyo wakati sikuwa najua Cubase 5 iko. Hizo Logic Pro zipo. So kuna msanii fulani anaitwa Sunny Boy.
Sunny Boy.
Yeye pia alikuwa mwenye picha. Mpiga picha fulani hapa hivi. So yeye ndiye alikuja akanijulisha hizo mambo za hizo Cubase 5 nini. Juu yeye alikuwa anatoka TZ. So nilimfanyia song, though nilimfanyia song vizuri sana na FL bado. Ikakuja nikaanza kuiva kwenye biti, tengeneza biti zote. Kwanza nilikuwa nimeanza na bongo sana sana. Ndio nilikuwa nimeivia sana sana.
So nilikuwa najaribu jaribu beat, kila beat najaribu, kila beat najaribu. Until yani nikatoka tu hivyo na mabiti zote.
Na sasa hivi venye unaendelea, any support kwa any msanii ama any person hapa Sondu?
Oh, actually, in the process of learning how to make hizi beats, hao wasanii wangu walijitokeza. Kama Silver, King Silver aliletwa na msanii fulani alikuwa anaitwa Laminice ambaye yupo hapa.
Laminice, yeah. Amekosekana.
Yeah. Alikuwa ameletwa, tulikuwa nimemjua hapo hivyo kwenye studio. Ya hivyo. Kunisaidia nao wamenisaidia, wamechangia sana.
Wamechangia kusaidia.
Yeah, wamenichangia sana.
Okay, asante sana.
Yeah.
So guys, tunaendelea vizuri. The only thing that is remaining, nataka watuambie wanapatikana wapi kwa hizi social media platforms, and then one advice or two to their fans and the upcoming artists. So acha tuanze na King Silver.
Yo, tu vile wameshasema King Silver 16 hapo YouTube hivyo. TikTok pia bado tu King Silver 16. Facebook ni tu King Silver RW. Hiyo RW ni Rap Wizard in full, yeah.
Okay.
Alafu hapo Instagram bado ni tu King Silver 16.
Okay.
Yo.
Any advice to the upcoming artists?
Advice ni tu manze, hapa lazima uinvest. Hakuna kitu cha bure manze.
Angalia kamera ukisema.
Walai, hapa hakuna kitu cha bure. Ni tu lazima ujitume daily. Ujitume na pia usidhani ati ukikuja tu hapa once utoe doba moja utatoka hivyo. Zii. Lazima ufanye kadhaa.
Okay.
Yeah.
Okay, naitwa Larry Mwel, YouTube ni Larry Mwel, TikTok Larry Mwel, Facebook Larry Mwel, ni Larry Mwel tu hivyo. One advice to my fellow coming artist ni kujituma tu manze, ni kujituma tu.
Okay. Tujitume. Okay, Prince.
Yeah. Okay. In any platform, all social media, najiita Prince Melody 254. And advice kwa upcoming artist ni moja. Usifikirie umekuja leo umepata Silver amehit, wewe pia utahit kutoka kwa Silver. Haliwezekani. First, jitume, ukijua hapa chini kuna challenge.
Okay.
Kama mimi challenge nimepitia ni unatusiwa, unaambiwa nani. Hapo naye hapana. But mafans watakuambia nani, we ni mkali.
Okay.
Na pia we kama umeambiwa we ni mkali, usijisifu mi ni mkali kushinda nani. Hakuna mwenye anajua music.
Okay.
Even Diamond, hakuna kenye anajua. Hakuna. Ni vile alijituma, akajipata juu. So even me, ama venye tuko hapa, tujitume, tujipate wapi? Juu.
Juu.
Yeah. Hiyo ndio kenye naweza sema.
Thank you very much.
Okay. Kwangu tuko tu kama Milan Music Studios kila mahali, YouTube, Instagram, TikTok, Milan Music Studios peke yake. Okay, my advice to the upcomings. Kwa hii industry ya music kuna stiff competition sana. So kama we ni msanii upcoming, jitume tu, yani kama unaimba bongo, just play on your pace. Ya hivyo tu, ndio utaponyoka tu.
Thank you.
Yeah.
Kwangu naye ningependa kusema, kwa Facebook napatikana ka Britney Vincentia. Kwa TikTok ni Krish G, Instagram Krish G, Twitter Krish G. Hivyo hivyo tu Krish G, Krish G, lakini Facebook ndo napatikana na Britney. Yeah. Advice ningependa kupea upcoming artist. Ningependa kuwaambia kuingia huku, unaweza ingia tu hivi hivi, lakini kuperform naye lazima ni kujituma. Yeah, huwezi kama hapa hivi eti umepata ka wengine wanapiga Wanachapa wimbo hapo hivyo, eti wewe pia sasa unaweza. Alafu ufanye hivyo uone ni kama umeshajiweza sana. Hapo kama hujajituma is like hakuna kitu umeenda kufanya hapo. Na pia si eti kama umetoa moja, unaona saa umehit, unaona saa wewe ni msanii, sijui nisemaje. Usijione kaa wewe pia ushafikia akina Diamond, akina nani, hao wenye wako juu sana. Kwangu mi nishatoa mbili ndio, lakini sijaona kama nishaenda mahali bado. Bado najaribu kujikakamua hapa hivi. Ndo saa nataka niangalie nitafika wapi. But video bado. Saa nataka kuangalia kaa nimetoa video itakuwaje. Ndo nijue kaa nafika huko ama bado.
Utafika. Okay, thank you very much, guys. This is Ombonya Creatives TV. I told you guys that we are producing new things. New things that are going to entertain you, new things that are going to at least give you joy. So guys, just follow our page. Venye wamesema, me, my advice, according to me, follow these guys to get more content, more songs, so that mnaweza furahi popote mlipo. So guys, support Ombonya Creatives TV so that we can be motivated. Au sio?
Kabisa.
Okay, thank you very much, guys.